Wenyeji wetu kwa kuandaa tamasha kubwa ambalo litafanyika leo kwenye viwanja vya ushirika. Tunao mkurugenzi wa kituo cha Kili Wonders, kaka yetu Laurent Kinabo, lakini yupo na watendaji wengine kwenye kituo hiko ambao kimsingi wamefanya jitihada za dhati kuhakikisha wanasukuma au kuchagiza mchezo wa mpira wa miguu na michezo kwa ujumla kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro mwamko upatikane, na wakaja na hii idea ya kuwa na tamasha la nembo za mkoa wa Kilimanjaro kwenye upande wa michezo. Baada ya kupata hilo wazo, mheshimiwa, ndio tumetafutana wote nembo za mkoa wa Kilimanjaro kuanzia kwenye mpira, wasanii, waigizaji, wachekeshaji, kila nyanja ambayo inagusa michezo tulikuwa tunatafutana kwa ajili ya kuja kulifanya tamasha hili. Kwa hiyo kwa haraka haraka, mheshimiwa, kwa ruhusa yako tutatambulisha wachezaji ambao baadhi tumekuja nao hapa ambao wana asili kabisa ya hapa Kilimanjaro. Tunaye hapa Ayubu Lianga, ni mchezaji wa Singida Black Stars. Alikuwa Coast akaenda Azam, anacheza Singida Black Stars sasa hivi. Tunaye Profesa Mtenje anacheza, yes, tunaye Profesa Mtenje anacheza Fountain Gate. Sasa hivi anacheza playoff. Yaani kimsingi walikuwa wameshashuka daraja lakini kanuni inataka kuwastiri. Yes, lakini tunaye pia Selemani Mwalimu ambaye anacheza klabu ya Wydad Athletic ya Morocco, na hivi karibuni Selemani Mwalimu amekuwa Mtanzania pekee kwa mwaka huu kucheza mashindano ya klabu bingwa ya dunia yanayofanyika Marekani sasa hivi. Selemani Mwalimu ameshiriki. Na moja katika video ambayo ina trend sana alikuwa anampiga chenga center defender wa Juventus anaitwa Locatelli. Nafikiri hiyo ishafika huko wapi Bomambuzi huko Kashapeleka hiyo waone. Yes, lakini pia tunaye Hussein Abel, huyu anacheza klabu ya Simba. So sogea sogea bwana. Hussein Abel goalkeeper anacheza klabu ya Simba na yeye ni mwenzetu wa hapa Kilimanjaro. Tunaye Abdulmajid Mangalo, uko biashara? Uko timu gani sasa hivi? Dodoma Jiji? Una timu? Panono, Panono lipo. Nichukue jembe hili. Tunaye lakini pia tunaye hapa kaka mkubwa Daniel Yanga ambaye ni kaka sasa wa huyu kijana. Huyu anacheza Mashujaa, na anacheza ligi kuu. Yes. Nafikiri nimaliza kwa upande wa wachezaji eh. Yes, hawa ni baadhi tu ambao tumekuja nao hapa, lakini wengine wameshaingia wako hapa, kina Faridi Musa wapo hapa, na tumepata bahati kuna wachezaji ambao ni marafiki wa hawa wachezaji lakini sio asili yao Kilimanjaro, lakini kwa sababu ya kuunga mkono, kutamani kuja kutembelea mkoa wetu, nao wamekuja. Kina Max Nzengeli, kina Clement Mzize, kina Duke Abuya amesafiri kutoka Kenya, ameshaingia tayari, na leo tunatarajia pia kumpokea Fiston Mayele ambaye naye anakuja kutuongezea flavor kwenye jambo letu. Kimheshimiwa pia Kilimanjaro imebarikiwa kwenye nyanja hii ya waandishi wa habari, kwenye upande wa wasemaji sasa wa mpira, kufuatilia, Mungu amejalia tumetoka pia wengi huku. Ukienda kuiangalia ile nne bora ya ligi kuu ya NBC msimu huu, watatu wanatokea Kilimanjaro. Mmoja ambaye hajazaliwa Kilimanjaro, tulifuatilia kidogo taarifa zake, tukagundua pia alisoma Kilimanjaro. Kwa hiyo upako ule ulimpitia. Tunao pia waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali ambao tumekuja nao, na wengine pia unaona hapa wengi wana asili ya hapa. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la nyumbani. Kwenye upande sasa wa sanaa nyingine tunaye dada yetu hapa Mama Chanja. Yeye ni msanii kwenye idara hii ya uchekeshaji. Tunaye hapa naye asili yake ni hapa Kilimanjaro. Tunaye pia msanii wa Bongo Flava anaitwa Vanilla Music. Huyu sasa kwao ni Mwanza, lakini kwa sababu hawezi kuishi bila watu wa Kilimanjaro, naye amekuja kutusupport mheshimiwa. Ni kipekee kabisa tumeongozana pia na msanii mwingine vichekesho anaitwa MC Mboneke. Msalimia kidogo Mboneke.
Okay, asalamu alaikum. Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Labda kidogo nilikuwa nasema chezaji la UEFA kwa chezaji ulitupita chezaji la UEFA.
Kidogo basi nitakupa nafasi ya kuongea. Nilikusahau basi.
Tumekuja naye pia huyo. Tunaye pia rafiki yetu Lusajo ambaye ameshiriki kwenye kamati ya maandalizi jambo hili liweze kutokea. Huyu mheshimiwa nilimsahau ndugu yangu Mchome ambaye amekuwa msemaji sasa wa hii timu ya Kili Icon.
Makofi jamani, makofi.
Naona amekuja. Huyu ni shabiki mkubwa wa klabu ya Simba.
Naona.
Waliandaa na t-shirt zao lakini mambo tu kidogo.
Au dada umeangusha pochi. Sasa watu walikuwa hiyo hawalielewi. Wananiambia watu wa Kilimanjaro Wachaga. Labda atakuwa akishatoa zile pesa ndo atakupa pochi. Lakini hiyo haipo. Na hiyo nikwambie tu, nikupe mfano. Tunao vijana wa bodaboda hapa, na wale vijana wa bodaboda wana vijiwe vyao, lakini wana watu wao muhimu. Yaani kila ikipita kama unakwenda KCMC, nyie mkienda huko ushirika mtaona kuna sehemu zimewekwa checkpoints. Yaani kama wanafanya ukaguzi. Kama 2 months ago alikuja dada mmoja wa kizungu, kwenye bahasha alikuwa na dola 2600, alikuwa na pasipoti 3 za kusafiria. Alipanda hiyo bajaji, bahati mbaya akaacha huo mfuko kwenye hiyo bodaboda. Lakini within half an hour yule mzungu amepata hela zake intact na amepata pasipoti zake. Kwa hiyo ndio maana nawaambia mkoa una usalama wa kutosha. Lakini kwa hili ambalo mmekuja kulifanya sasa niseme, kwanza nakupongeza sana Ali, unafanya kazi kubwa tunaiona, lakini kwa hili ume coordinate na wenzako wote kupitia kwa ndugu yetu Kinabo ili kunyanyua mkoa wetu, kuutangaza mkoa wetu. Kwa hiyo leo nimesikia mimi pale nyumbani kwangu wakati natoka, kuna wajomba zangu na nini wanasema bwana, leo ushirika kuna shughuli tunataka kwenda kuona nani. Kwa hiyo kila mmoja anajua nini leo kinafanyika hapa Kilimanjaro. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana kwa Kilimanjaro. Kwa hiyo nategemea na Watanzania na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro watakuja kwa wingi pale ushirika kujionea, na kuna wengine hawajamuona Mayele, hawajamuona huyu bwana ambaye anachezea Wydad, ametokea Singida. Sawa. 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 Sawa, hamna shida. Kwa hiyo na wewe bwana, wewe unasema Singida, sisi viongozi wa serikali, lakini viongozi wa serikali kila mmoja ana timu yake, si ndio? Mimi mkubwa wangu umemuona huyu ndio kaja hapa. Kwa hiyo sisi na wewe unajua unaangalia hata bunge, kuna mle ndani kuna wabunge, kuna viongozi wakubwa, kuna waheshimiwa mawaziri, kuna spika, kuna mheshimiwa waziri mkuu. Wewe si unaona kila mmoja na yeye ana. Kwa hiyo haya hayakatazwi. Kama vile dini, serikali haina dini lakini wananchi wake wana nini? Wana dini. Kwa hiyo ndio ilikuwa. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana kwa kweli. Lakini pia nishukuru kwamba mmeamua kuja kwa mwenye mkoa, kuja kuripoti kwamba mpo, ili kama si atuombei, lakini anything can happen, basi mkuu wa mkoa anajua kwamba nina vijana hapa na vijana maarufu wako kwenye huu mkoa, lakini niseme kwamba mambo yatakuwa mazuri. Karibuni sana, lakini isiwe mwisho, yani hii iwe mwanzo. Hali ukiona inakupendeza, kwa sababu mimi nimesema hapa tunataka yani mkoa uwe active kila wakati, yani kila baada ya miezi mitatu tuna matukio, kila baada ya miezi mitatu tuna matukio. Mwezi wa saba huu mwishoni hapa tutakuwa na ndugu yangu Ali Kamwe, msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na wasemaji wengine wa timu mbalimbali ambao mko hapa, ndugu yangu Kinabo, wachezaji wetu mbalimbali na wasanii. Kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema nyingi ambaye amewawezesha nyinyi na mimi kuwa na afya njema na hatimaye leo kukutana kwenye ofisi hii ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana. Najua mmetoka maeneo mbalimbali, mmesafiri kwa vyombo vya moto, lakini mapenzi yake Mungu amewafikisha hapa Kilimanjaro. Ndugu yangu Ali, umesema vizuri sana. Mkoa wa Kilimanjaro una historia ndefu, historia kubwa.
Ya watu mbalimbali kwenye nchi yetu, profesa na kadhalika, lakini bado tunao vijana ambao wana vipaji mbalimbali kama ulivyosema na ulivyonitambulisha. Kwa hiyo hatuko nyuma sana kwenye mambo mengi, lakini historia inaonyesha kwenye mkoa huu swala la elimu ni swala kubwa sana na ni chimbuko. Hasa wenzetu wakizungumza huko mikoani elimu elimu, sisi hapa tulikuwa tumepiga hatua kubwa sana. Lakini naomba kuchukua nafasi hii kupitia kwenu kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla. Na kwenye huu mkoa amefanya kazi kubwa ya maendeleo. Sisi katika kipindi chake cha miaka 4 tumeshapokea fedha za maendeleo trilioni 1 bilioni 400.3 za maendeleo ambazo ukizilinganisha